Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja jinsi ya kumsaidia mtu au watu wenye shida mbili. Jinsi ya kumsaidia mtu au watu wenye shida mbili. Kwanza, jinsi ya kumsaidia mtu ambaye amepigwa uchawi wa tafriki, wa kufarikisha. Na pili, kumsaidia mtu ambaye asiyepata usingizi usiku. Hii kuwa makini sana kuweza kuielewa vizuri hii topiki, na uende ukaifanyia kazi, uende ukamsaidia ndugu yako ambaye ana jambo kama hili kubwa ambalo limemkamata na limemshika. Na sitaki nipoteze muda, nataka niingie moja kwa moja katika mada, ili kama hujanielewa basi unaweza ukaacha maswali hapo chini ama ukanitumia kwa njia ya WhatsApp maswali yako katika namba 0740 50 34 mwisho wa 54. Huu tafriki bana, uchawi wa kufarikisha, na huu ndio mwanzo kabisa. Hata wale waliokuja kufundisha uchawi, basi la mwanzo kabisa ni jinsi ya kufarikisha baina ya mke na mume, ndio lilikuwa la kwanza kabisa hilo. Sasa leo tunakwenda kuelekezana namna ya kumsaidia mtu mwenye hali kama hiyo, na hii inakuwaje au inachukuliwaje? Uchawi wa kufarikisha watu kuna aina nyingi sana ambazo zimeelezwa. Kuna kumfarikisha mtu na mke wake, kuna kumfarikisha mtu na baba yake, kuna kumfarikisha mtu na mama yake, kuna kumfarikisha mtu na jamaa zake, yani kuwapa bughdha kwamba wakawa hawapatani, hawaelewani, unawafarikisha hivyo. Lakini kuna njia zake ambazo wanafanya. Njia ya kwanza, wanaweza wakachukua athari katika nguo yake, nguo hizi wanachukua athari katika nguo au wanachukua athari katika nywele. Ndio maana sisi wanaume tunaenda saluni kunyoa, tuangalie, tuwe makini sana nywele zetu hizi. Kadhalika hata wale kina mama ambao wanaenda kwa wasusi kusukwa, waangalie sana hizi nywele. Mtu mbaya kama anakuona na kufuatilia, akijua mama fulani na kusuka sehemu fulani, anaweza akaenda kufuatilia nini, vipande au sehemu ya nywele zako zinazoanguka, ama athari ya nguo, athari ya nguo. Na ndio maana kuna baadhi ya nguo hasa zile za ndani, basi haipendezi kuzianika wapi? Kuzianika nje. Sasa vikichukuliwa hivi vitu hivi ndio vinaenda kufanyiwa sihiri, na ikishafanyiwa hii sihiri tayari kuna madhara yanatokea kwa watu hao waliofanyiwa sihiri. Mfano, kama kafanyiwa mtu afarikiane na mume wake, yule mwanamke ama mwanamume kila anapomwona mwenziwe basi anakuwa na ghadhabu naye sana, anakuwa hapendi sana. Alafu muda mwingine neno si neno, basi humtolea maneno makali mpaka anashangaa. Alafu kuna mambo mwanzoni alikuwa anayafanya mazuri, yale mambo mazuri baadaye anageuka na kwa hayafanyi tena yale mazuri. Kama alikuwa desturi mwanamume kuacha pesa nyumbani anakuwa haachi yale mahaba, mapenzi yale ya mwanzo alikuwa yanaondoka na kuwa hayapo. Yani nyumba inawaka moto, kila mmoja anakuwa ana hamu na wala ana raha na mwenziwe. Na hii si upande wa mwanamke tu, hata mwanamume kama, hata mwanamke, mwanamume tu, hata mwanamke kama kafanyiwa haya, basi na yeye anakuwa hivyo hivyo, nyumba inawaka moto. Mwanamume anakuwa analosema linakuwa ni baya, kumbe kafanyiwa sihiri hii. Sasa leo nataka nini nikakufahamishe, nikuelekeze namna gani unaweza ukamsaidia mtu mwenye hali na mazingira kama hayo, na kumsaidia mtu ambaye usiku akilala huwa hapati usingizi, anavuta muda mrefu sana hapo haupati. Leo nakwenda kukusaidia katika hilo, semeni inshallah. Uchawi wa kufarikisha ni mbaya sana ushekhe. Huu muda mwingine mtu anaufanya anamfarikisha mtu na mwanawe anakuwa hawaelewani, anamfarikisha mtu na babake, anamfarikisha mtu na jamaa zake. Kuna mtu mwingine anakufanyia hii, yani akijua wewe unafanya kazi sehemu fulani, basi anakufanyia, anakufarikisha na wafanyakazi wenzio wote wanakuchukia wewe. Ni mbaya sana. Twende sasa nikuelekeze namna kumsaidia mtu mwenye mazingira na hali kama hiyo. Jambo la kwanza, utamkamata kichwa kama uko naye karibu, ama uko naye hapo. Kama hauko naye, basi visomo hivi unaweza kuvisoma katika maji, alafu yale maji akaenda kuyatumia huyo mtu. Lakini kama uko naye, utaanza kumsomea Suratul Fatiha, utairejea takriban mara tatu, maana alhamdulillahi rabbil alamin Mara tatu. Baada ya hapo utamsomea Alif Lam Mim nayo mara tatu, bimaana Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin mpaka mwisho wa sura mara tatu. Baada ya hapo utamsomea aya ya 102 iliyomo ndani ya Suratul Bakara inayosema wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru yualimuna nnasa sihra wama unzila ala hiyo mpaka mwisho. Baada ya hapo utamsomea Ayatul Kursiyu, imena ile Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho wa ile aya. Baada ya hapo utamalizia kumsomea aya zilizomo ndani ya surati Safat, kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 10. Ndio hapo utakwenda kumalizia na utamsomea ili hali umemshika kichwa. Yenyewe ni hii hapa, waswafati safa wazajirati zajra fataliyati dhikra, mpaka mwisho wa hizo aya utakwenda kumsomea hizo, na utazirejea mara tatu, utazirejea mara tatu wakati unamsomea hali ya kuwa umemshika kichwa, huku unamsomea umemshika kichwa, huku unamsomea. Kwa hiyo utaanza nimesema Suratul Fatiha, baada ile utamsomea Alif Lam Mim, baada ile utamsomea aya ya 102 katika Suratul Bakara inayosema ma kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru. Baada hapo utamsomea Ayatul Kursi, baada hiyo ndio utamsomea Waswafati Safa kuanzia aya mwanzo mpaka aya ya 10. Ukimfanyia hivyo na utamfanyia kisomo hiki kwa muda wa siku 7, hiyo hali itapona kabisa na utakuwa umemsaidia na haitakuwa tena hali kama hiyo. Kwa hiyo kama kafanyiwa mwanamume mfanyie, kama kafanyiwa mwanamke mfanyie, au pengine mtu kafanyiwa kwa mzazi wake asiona naye, labda kafanyiwa baba yake asipatana naye, basi ukimwona mtu mazingira kama hayo na hali kama hiyo, ukijua huyo kafanyiwa uchawi wa tafriki, basi msomee kisomo hicho hapo ambacho tumekielekeza. Hivi ndio jinsi ya kumsaidia mtu ambaye kafanyiwa uchawi wa kufarikisha, aidha mume kwa mke au ndugu au mtoto kwa baba, mtoto kwa mama. Hivi ndivyo nakwenda kumsaidia mtu mwenye hali na mazingira kama haya. Lakini tumesema vile vile tunakwenda kumsaidia mtu ambaye hapati usingizi. Kuna baadhi ya watu akifika kitandani anaweza akakaa mpaka saa 7 za usiku, shekhe, usingizi hauji. Mpaka wengine wanajaribu kutumia mpaka vidonge. Sasa mimi natumia dawa au vidonge ili apate usingizi, lakini hapati. Sasa namna gani unakwenda kumsaidia mtu kama huyo? Utakwenda kumsomea aya iliyomo ndani ya surati Naba inayosema waja'alna naumakum subata, waja'alna naumakum subata. Hii aya hii waja'alna naumakum subata, hii aya huyo mtu atakiwa awe anaikariri kariri, anaisoma soma, waja'alna naumakum subata, ja'alna naumakum subata, walau mara 7. Anakaa baadaye anarejea tena mara 7 akiisoma soma aya hii, wallahi lazima hana haja kutumia vidonge, hana haja kutumia nini, usingizi utakuja na atalala raha mustarehe. Ili jambo usiende kujaribu, nenda kalifanye. Kama una jamaa yako ana shida hiyo, ana tatizo hilo, basi nenda kamsomee aya hiyo. Na hii hata kwa wale wazazi ambao wana watoto wao wadogo, usiku wanasumbua, wanalia sana, alafu usingizi hawapati. Hebu we baba, hebu we mama, mkamate mwanao, alafu mshike sikio la kulia ili msomee aya hizo, zirejerejee mara 7, zirejerejee mara 7, alafu muache mtoto wako atalala raha mustarehe kabisa kama utamfanyia kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa baba asipata usingizi, ama mtoto ama jamaa yako ama ndugu yako ambaye anahangaika usiku apate usingizi, mpaka anafikia hatua baadhi yao wanakwenda kutumia vidonge kwa ajili ya usingizi. Usitumie vidonge, tumia aya hiyo waja'alna naumakum subata, na insha Allah atapata usingizi kama kawaida, na wala huna haja ya kutumia wewe vidonge. Kwa hiyo leo nimeelekeza jinsi gani unaweza kumsaidia mtu ambaye amefanyiwa uchawi wa kufarikisha na mtu ambaye asiyepata usingizi, basi unaweza kumsaidia kwa njia hiyo ambayo nimekueleza. Inshallah kuanzia leo nenda kamsaidia ndugu yako, nenda kamsaidia jamaa yako yule ambaye ana shida na usingizi au kafanyiwa uchawi wa tafriq, bi maana kwamba haelewani na mke wake, mapatano hayapo ndani, magomvi kila wakati, kibwato kila wakati, watu walikuwa wanapendana, walikuwa wanaelewa, lakini imefikia ghafla tu hao hawapatani. Au la, mtu na baba yake mzazi, ghafla tu baba hampendi mtoto, anamchukia. Mama baba anamchukia mwanawe, hampendi. Kumbe kuna mtu kawafanyia sihiru tafriki, kawafanyia uchawi wa kufarikisha. Na nimesema huu mara nyingi inachukuliwa athari katika mwili wako, aidha inaweza kachukuliwa nywele zako, aidha inaweza kachukuliwa nguo zako zile ulizovaa zile, inaweza kachukuliwa sehemu ya nguo yako, basi ikaenda ikafanyika kitu kama hicho. Inshallah tukutane katika darasa lijalo.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.